Tatizo ni wewe Mbatia? Tatizo ni nani? 2015 tulikuja hapa na kina Lowassa, kina Sumaye, tumejazana hapa vyama vya UKAWA. Leo hii havipo. Kwa nini? Tujiulize, hatuaminiani. Na nasema ukweli, na msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Hatuaminiani. Sasa tukijenga mwafaka wa kitaifa, sote tutaishi vizuri. Tukijenga mwafaka wa kitaifa, elimu yetu itakuwa bora zaidi. Tukijenga mwafaka wa kitaifa, maaskari wetu wataishi vizuri zaidi. Tukijenga mwafaka wa kitaifa, watu wanaofanya biashara watafanya biashara zao vizuri zaidi. Tukijenga mwafaka wa kitaifa, hapa tulipo, kwa mfano, taasisi za dini, na baba mchungaji yuko hapa. Taasisi za dini zinatoa huduma nzuri sana kwa taifa la Tanzania. Kwenye elimu, kwenye afya, kuna ubia kati ya serikali na taasisi za dini. Lakini leo hii shule za dini zinalia kweli kweli, wamebambikizwa kodi ambazo hazina kichwa wala miguu. The best schools in our country. Sasa mwafaka wa kitaifa uko wapi? Unaweza kuona mtu anakuchekea lakini moyoni anaumia. Unaona mtu anakuchekea anasema na kuombea lakini moyoni anaumia. Nakuta mtu anakuombea unamkwaza, anasema kwa nini usigeuke ukawa hii kichwa miguu, kichwa miguu juu, kichwa chini. Sasa viongozi wetu wa madhehebu ya dini tunawaomba sio kutuombea tu, na mshiriki kwa pamoja kujenga mwafaka wa kitaifa. Tuwe pamoja, tuzungumze pamoja, tuwe na lugha moja. Nimwombe rais aliyoko madarakani, kwa sababu leo hii hakuna chama cha upinzani, hakuna chama tawala, wote tumerudi kwa Watanzania. Tunaomba ridhaa ya Watanzania, nani mwenye haki ya kuongoza taifa lao. Na naomba sana askari, msije mkatumia nafasi hii mkaona eti kuna chama tawala, kuna wapinzani. Wote tuna haki sawa, na nyie mko kwa kodi zetu, tutendeeni haki wote bila mabaguzi aina yote, wote. Ndio maana CCM wako huko naomba kura, NCCR naomba kura, wengine Chadema naomba kura, wote tumerudi kwa wananchi. Kwa nini tunarudi kwenu sasa? Hatulali. Nyie ndio wenye mamlaka na taifa lenu la Tanzania, na Watanzania mwe makini ya kupiga kura zenu. Leo hii ulikuwa uambiwi shikamoo, unaambiwa shikamoo. Nimesikia hata mtu mmoja ameongea hapo, anaita waheshimiwa wananchi. Leo mnaitwa waheshimiwa, jana mlikuwa watu gani nyinyi? Kwa hiyo Watanzania, tumieni nafasi yenu vizuri. Na naomba sekta binafsi ipewe nafasi, sekta binafsi iweze ikawekeza vizuri, zile huduma kubwa za miundombinu zifanywe na sekta binafsi. Serikali ya NCCR Mageuzi ijikite, ndugu rais mtarajiwa, ijikite zaidi kwenye kutoa elimu, kwenye kutoa afya, kwenye kuhakikisha kwenye afya kila mtu anakuwa na bima yenye stahili yake. Serikali ijikite kwenye huduma za maji, kwenye huduma za mahakama, kwenye huduma za kufanya maaskari wetu hawa wawe kwenye hali iliyo bora zaidi, kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Yale mambo mengine ya miundombinu tushirikiane na sekta binafsi, kwa kuwa ndio injini ya uchumi wa nchi yetu. Na kwa kuwa dunia imekuwa ni kitu kimoja, mimi mchango wangu kwa udhati kabisa, naomba utulivu wa fikra. Tunaomba utulivu wa ndani. Tunaomba wale ambao watendaji wa serikali wajue watenganishe kati ya uongozi na ofisi na utendaji. Watenganishe kati ya ofisi na utendaji. Na wakati huu vyombo vya habari vitoe taarifa iliyo sahihi kwa ajili ya kukuza utu na maslahi na kukuza Tanzania yetu hii. Mama, wampe upendo mama Tanzania. Nawapongeza sana vyombo vya habari, mnafanya kazi nzuri, lakini najua na nyie mna hofu, mtoe taarifa ipi, msitoe taarifa ipi. Najua mna hofu, najua mna hofu. Tendeni haki.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.